Yaani sasa hivi kwamba natawala Mungu wa hema sasa hivi kwamba natawala Mungu wa hema.
Basi. Basi.
To Jehovah, you are the air that I breathe. Hallelujah, hallelujah. Have my being. Nothing without you. Nothing without you. You are the air. You are the air that I breathe. Can't live without you. Can't live without you. Oh, in you I live and move, have my being. Nothing, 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 nothing without you, Jesus. Nothing, nothing without you. You're the air that I breathe. Can't live without you. Can't live without you. Oh, in you I live and move and have my being. You say, Hosanna, Hosanna to Jehovah. You are the air I breathe. Hallelujah, hallelujah. In you I live and move and have my being. Hosanna, Hosanna to Jehovah. You are the air, you are the air that I breathe. Hallelujah, hallelujah. In you I live and move and have my being. Ooh, yeah, yeah, yeah. Have my being. Nothing without you. I'm nothing without you. You are the air that I breathe. Can't live without you. Without you. In you I live and move and have my being. Hosanna to Jehovah. You are the air that I breathe.
Vifungo vya kiroho, vifungo vya kiroho, vifungo vya kiroho. Mwambie jirani yako, bado hujamwambia sawa sawa. Mwambie tena, sauti yako ikiwa kubwa, Mungu akuone leo. Sehemu ya kwanza, sehemu ya kwanza ina kichwa cha habari inachosema umefungwa na nini? Muulize jirani yako, umefungwa na nini? Hebu simama waulize watu watatu, wanne, watano, waulize, simama pale waulize, wewe umefungwa na nini? Hebu waulize, umefungwa na nini? Ni kitu gani kimekufunga wewe? Umefungwa na nini wewe? Vifungo ni nini? Tunaanzia hapo. Vifungo ni nini? Ni vitu vinavyosababisha usiwe na uhuru wako wewe mwenyewe kiroho au kimwili. Vifungo ni vizuizi vya uhuru wako kiroho au kimwili. Ni vizuizi vinavyosababisha usiwe na uhuru kimwili au kiroho. Vifungo ni vizuizi au ni vitu vinavyosababisha usiwe na uhuru kiroho na kimwili pia. Hapo sawa?
Tunaendelea. Mtu ambaye hana uhuru yukoje? Inawezekana hata wewe unafikiri uko huru, kumbe umefungwa, hujijui. Kwa hiyo vifungo vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna vifungo vya ndani na kuna vifungo vya nje. Ndio maana yoyote yule aliyefungwa kiroho anaathirika ndani na nje. Mtu aliyefungwa kiroho anaathirika ndani na nje. Yaani anaathirika katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili pia. Na hii ndiyo sababu mtu yoyote ambaye amefungwa vifungo vya kiroho tutamtambua kwa mtazamo wake wa nje, namna anavyo behave, namna anavyoenenda, namna anavyoishi, tabia zake, maneno yake, mtazamo wake utadhihirika, kwa sababu kila jambo tumewahi kufundishwa na Baba Nabii, kila kitu kinaanzia ndani ya nini? Ya moyo. Kwa hiyo hata huyu mfungwa wa kiroho tutamuona na kumtambua kwa nje. Biblia inasema hata waliookoka tutawatambua kwa nini? Kwa matunda yao. Kwa hiyo kitu chochote cha kiroho kinaathiri ukiroho wako na kinaathiri mfumo mzima wa maisha yako ya kimwili. Na hii ndiyo sababu tunajifunza vifungo vya kiroho, ili tukifunguliwa katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili tayari tutakuwa huru.
Kaya. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu uwe huru. Kwa damu ya Yesu ufunguliwe. Kwa damu ya Yesu ufunguliwe. Miguu yako ifunguliwe. Kichwa chako kifunguliwe. Mikono yako ifunguliwe. Ndio kwa jina la Yesu. Oh. Wewe tawala sasa. Ebeneza Mungu wetu, Mungu wetu Jehova ye, umetamalaki Baba, umetamalaki wewe Baba, umetamalaki wewe, umetamalaki Baba Muumba mbingu, umetamala, muweza, umetamala, umetamalaki Baba, umetamalaki, muweza, umetamala, wewe peke yako Mungu wetu Jehova ile umetamalaki. Aimba umetamalaki Baba, umetamalaki Jehova Mungu wetu, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa Baba, Mungu wa wajane, o Baba wa yatima wewe, Mungu wa wanyonge wewe, Mungu wa haki, mwamuzi wa waamuzi, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, wa kwanza wa mwisho, umetamalaki Baba wa mbinguni, umetamalaki Baba, Huru, huru, huru. Ebeneza Mungu wetu, Mungu wetu Jehova ye, umetamalaki Baba, umetamalaki wewe Baba, umetamalaki wewe, umetamalaki Baba Muumba mbingu, umetamalaki, muweza, umetamalaki, umetamalaki Baba, umetamalaki, muweza, umetamalaki, wewe peke yako Mungu wetu Jehova ile umetamalaki, umetamalaki, aimba umetamalaki Baba, umetamalaki Jehova Mungu wetu, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa Baba, Mungu wa wajane, o Baba wa yatima wewe, Mungu wa wanyonge wewe, Mungu wa haki, mwamuzi.
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana ndani ya wiki hiyo yote. Hata jana nilikuwa na maumivu, ila kwa neema ya Mungu leo nilivyoamka moyo ukanisukuma nije kwenye hema ya kinabii.
Aha. Eh. Eh. Aha.
Nilipofika hapa,
Ndio ulipofika hapa.
pamoja na maumivu yale, hata nilipokuwa naingia kule nilikuwa nasikia maumivu, ila nilikuwa nikiomba kimoyo moyo.
Eh. Eh.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Eh. Yuko wapi mtu anayeshangilia? Oh, Mungu anayejibu. Yes! Sema yes! Sema yes! Oh, namtaka Mungu anayejibu. Namtaka Mungu anayejibu. Namtaka. Namtaka. Jibu namtaka. Mungu anayejibu namtaka. Jibu namtaka. Anacheza. Jibu namtaka. Jibu namtaka. Oh, namtaka.
Maumivu
Kabisa kabisa. Wow! Unaniambiaje je? Unawaambiaje wale wanaoteswa na mateso waje wasije?
Ni watu wanaoteseka mjeni kwenye hema ya kinabii.
Wakimbie waje. Yesu, makofi na vigelegele. Amen. Oh, huyo naye.
Naitwa Neema Joseph.
Naona una raha Neema, yani kwa raha zako. Neema, unatokea wapi?
Natokea Mwaturore.
Unatokea Motore. Wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni, nimekuja hapa mara ya kwanza.
Oh, mara ya kwanza. Niambie Mungu amekufanyia nini Neema?
Nilikuwa naumwa kichwa na tumbo tangia zamani kabisa, niseme tangia nizaliwe. Kichwa kilikuwa hakitulii.
Ni kuumwa tu mfululizo miaka mingi kwa hiyo.
Miaka mingi kwa kweli, nimeugua na miguu.
Tukadirie labda 20.
Yaani 20 na kitu niseme hivyo. Nimeugua na miguu.
Kichwa na tumbo.
Sasa hivi nimeshangaa hadi na kucheza nimecheza hapa. Nilikuwa naenda kanisani hata kucheza, hata kuimba nilikuwa siwezi.
Hata kuimba uimbi.
Nilikuwa kama vile yani mgonjwa mgonjwa hivi wa zamani.
Uweze hata ukacheza.
Kabisa. Nilikuwa naumwa miguu hapa kwenye magoti, nilikuwa sijiwezi kabisa ile ya kurukaruka.
Oh, Ebeneza.
Mungu usiyeshindwa.
Amepona hajapona? Nauliza, amepona hajapona? Anaruka aruki. Tena leo naambia una raha kabisa.
Nina raha kabisa sasa hivi siumii sehemu yoyote ile, hata na kichwa.
Una raha kabisa.
Nina raha kabisa, leo nitasinzia.
Oh, nimpate kwa uponyaji.
Asante Yesu kwa uponyaji.
Nenda na uzima wako.
Naitwa Jovina Marko.
Wow, niambie Jovina, Mungu amekutendea nini?
Ninamshukuru Mungu tangu nimefika mahali hapa.
Mungu amefanya nini?
Nilikuja yani nikiwa natembea nasikia kitu kimenishikilia hivi.
Yaani kama amebeba ni mzigo.
Kama nimebeba mzigo. Lakini nilipofika mahali hapa nikafanyiwa huduma.
Umeshalitua ni mzigo.
Ninamshukuru Mungu hii hali sisikii tena.
Ile ni mzigo amelitua chini. Umeshalitua chini. Kwa hiyo hapo uko sawa kabisa.
Chini kabisa. Niko sawa kabisa.
Nimpate wapi kama Yesu?
Angelina Masungu.
Nani?
Angelina Masungu.
Angelina, Angelina, Adelina unatokea.
Angelina
Angelina unatokea wapi?
tokea hapa Nyankumbu.
Nyankumbu. Nani mgeni?
Mimi ana siku 3 sasa hivi.
Siku. Asante, asante sana. Niambie Angelina, Bwana amekutendea nini?
Mimi toka juzi mliponiombea hapa nilikuwa na maumivu, sasa hivi hayapo, maumivu siyasikii.
Kila kitu kimeondoka.
Najua.
Yako wapi makofi?